To Refresh on Wasafi TV. My name is Leah. Stick unto the end. Mwigizaji bora wa kiume 2018 kupitia sinema zetu International Film Festival, namzungumzia Gabozigamba. Siku ya jana amezindua movie yake ya Kisogo aliyomshirikisha mwigizaji bora wa kike 2018 kwa mujibu wa tuzo za sinema zetu International Film Festival, Wema Sepetu. Kisogo ni movie ambayo ina muda mrefu sana mashabiki wamekuwa wakiisubiri and ni movie ambayo imetengenezwa tangu mwaka jana. Kama una recall, kuna picha ambazo zilikuwa zinazagaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonesha Gabo akiwa pamoja na Wema Sepetu kwenye mapozi fulani hivi ya kitata, wengi wakihisi labda kuna mahusiano yoyote yanaendelea kati ya Gabo na Wema Sepetu. Well, just to clear the air, ile ilikuwa ni movie yao ya pamoja which is Kisogo, na rasmi imezinduliwa siku ya jana. We have Gabozigamba on Refresh akizungumzia zaidi kuhusiana na movie hii hapa.
Mashabiki zangu ambao wanaendelea kunifahamisha mimi na kuitangaza nembo yangu ya kwamba Gabo wanahitaji vitu vingi kutoka kwangu. Kwa hiyo nikaona nitoe fursa ya kuongea nao moja kwa moja, yani wapate kuniuliza maswali, lakini pia na mimi niweze kuwajibu yale dukuduku, kero. Alafu lakini kabla ya kufikia kwenye kuulizana maswali na kujibu maswali, to preview movie, kwa sababu nimekuwa na movie nyingi sana ambazo ziko stock, hawezi kuzitoa kutokana na mfumo wa soko lilivyo.
Mimi nilitaka wewe uwepo hapo ofisini na unastahili kuajiriwa hapo ofisini, lakini una tatizo.
Tatizo gani?
Refresh.
Hip hop female goddess Rosaree ameonyesha kuwork on some projects nchini South Africa recently, especially kupitia posts za Instagram zinazoonyesha Rosaree akiwa pamoja na rapper MT from South Africa. Seems like they are cooking something for the fans, though kuna rumors ambazo zinaendelea kwamba wana kitu ambacho kinaendelea cha zaidi. Well, we have Rosaree kwenye Refresh on Wasafi TV akifunguka zaidi. Hebu tell us, is there a hit coming through or what's up?
Nilienda South Africa kwa sababu ya mishe fulani na kwa sababu we have people ambao tupo nao in common, yani friends ambao tupo nao in common. It was easy for me to get to him and to work with him, so yeah. Lakini kazi sitaki kuweka wazi sana about it kwa sababu bado haiko decided itatoka lini, but very soon.
Napiga flow wote wananifata kwenye game hawawezi nikamata. Pose chafa itakuja kutakata. I'm in my own lane every day. Don't listen to the word that you
Refresh.
Well, in every work unayofanya lazima kuwe na competitions fulani hivi ili uweze kusogea mbele zaidi. Well, competitions zingine ni healthy ambazo zinakukuza, zinakumotivate uzidi kuwork harder, but zingine no, zina utata, haswa ikianza kuhisiwa kama kuna beef linaendelea chini kwa chini. Well, kuna stories zilikuwa zinaendelea kwamba Chemical kamdiss Rosaree kupitia ngoma yake ya Mjipange aliyomshirikisha Mr Blue. She rapped a line inayosema wanachana chana tu hawa magoddess. Well, let's hear what the rap goddess has to say about this.
Mi siwezi nikazungumzia game ya mtu mwingine, naweza nikazungumzia game ya Rosaree, na kama wote mnavyojua game yangu since the first song it has always been international. Mimi I'm always about kuweka Tanzania kwenye boundaries ambazo bado hatujafika, kwa sababu sitaki tukae in the same box. So basically game yangu it's not just local, nataka iwe local, international, everywhere, ili na Tanzania tuonekane huko nje kwamba kuna kitu tunakifanya.
Nateleza labidada kaza buri na utaweza kizazi changu jeuri na analegeza wakikaza misuli. You think I'm not cute, beba na mzuri huh? Mnakaza mpaka sidiria mtasugua gaga na masufuria mana chemical na brother lowatangulia and the better they gaga the way I'm here.
Refresh.
Post ya Dogo Janja on Instagram siku ya jana aliyomuwish birthday mtoto wa mke wake ireneuwoya kwa kuweka caption iliyosomeka happy birthday mdogo wangu Krish, Mungu akupe maisha marefu, mama anatupenda watoto wake wote tusimwangushe. Na baadaye Irene kucomment nawapenda sana sana wanangu. Well, kupost haijawa tatizo, ila tatizo limekuwa ile caption aliyoiandika pamoja na comment ya mke wake Irene zimeleta utata kwenye mitandao ya kijamii, mashabiki wakimchukulia Dogo Janja kama analelewa na mke wake ambaye ni ireneuwoya. Well, Dogo Janja on Refresh ya Wasafi TV amefunguka na kutuweka wazi hii imekaa vipi.
Vile pia nilikuwa niko na makusudi maalum, najua wabongo fikra nyingi zao akili yao ilikuwa kule, so hata ningeandika labda happy birthday mwanangu, happy birthday nini, wangenirudisha kwenye topic hii hii, so ikabidi tu niende huko kwamba kwa nataka, ndio maana umeona hamna chochote, lakini pia ni upendo, ni kama mdogo wangu, mwanangu, ana play category zote pia, sio mbaya. Kitu kikubwa kwanza ni kuwapokea mabadiliko, kuwa mtu mzima, siwezi kuwa mtoto kila siku, so sometimes inabidi una play smart, ni watu katika stage moja na kuwaleta katika stage nyingine.
Na bado napigana na hali yangu, bado mone abeni wendo damu yangu, hata nikifa leo wendo msiri wangu. Eti mama sina kufa na tunafikishana, inuka kaa kazi mitaa inavimba sana.
Refresh.
Good news on the entertainment industry kutoka kiwanda cha Bongo Movie. A baby alert. We have a baby on the way. Aunty Ezekiel is expecting mtoto wa pili na his long-time boyfriend, dancer wa Diamond Platnumz, Mose Iyobo. And kupitia Instagram page ya Aunty Ezekiel kuna ile post iliyokuwa na caption inayosema Mama Kija. Wengi wakihoji, did she mean to say Mama Kijacho? Well, kupitia Refresh on Wasafi TV, Aunty Ezekiel amefunguka kuwa ni mjamzito na ana expect kujifungua mwisho wa mwaka huu. She's already a mother of one ambaye ni Kuki Iyobo na sasa anatarajia mtoto wa pili.
Hongera sana Mama Kijacho.
Asante. Asante.
Una miezi mingapi?
Hiyo anajua Mkomo. Najisikia raha kwa sababu mwisho wa siku naamini kwamba mtoto ndio kila kitu. Mtoto ndio maisha yangu. Mtoto ndio mtu ambaye kesho na kesho kutwa atanijali kushinda mtu mwingine yoyote. So naamini wakiwa wako pamoja wakishirikiana wanaweza wakafanya kitu kikubwa au wakanisaidia zaidi kushinda akiwa mmoja yeye kama yeye. Nikipata wa kike wote itakuwa vizuri kwa sababu mwisho itageuka. Wakija kuolewa zitakuwa hela zile.
Congratulations to Iyobo family. Well, Aunty Ezekiel, hongera, you are a super mom. But also tusisahau tarehe 13 mwezi wa 5 2018 ambayo inakuwa ni siku ya Mother's Day. Aunty Ezekiel is dropping a short film ya mama inayozungumzia safari nzima ya mama, yale malezi, mapenzi, the struggle, the hustle, vyote vinavyomhusu mama, vyote ambavyo mama anapitia ili kuweza kumkuza mtoto. And this goes to all the super moms out there. Big shout outs to you. So be ready for that and make sure haukosi.
Siwezi kuyaruhusu machozi machoni mwangu. Mama yenu hajawahi kulia hata siku moja. Siwezi kuruhusu masikitiko mwapo mbele yangu. Siwezi kuruhusu huzuni mwapo karibu yangu. Mimi kama mama nimejitahidi kadri ya uwezo wangu kufanya ninachoweza kuhakikisha watoto wangu wote mna furaha. Yaani kuna matatizo tu madogo madogo.
Wewe si unajua mimi ni jirani yako, kwa hiyo usinifiche.
Najua. Hivi kwa nini unionee huruma?
Refresh.
Unanikosea kwa.
Kwa upande wa international, we have rapper Lil Wayne ambaye ametangaza his 10th anniversary ya album yake ya Carter 3 ambayo ilikuwa released mwaka 2008. Well, August 25th mwaka huu hapa 2018 itakuwa ndo main event ya kusherehekea album ya Carter 3 kuadhimisha miaka 10. Kupitia Instagram page ya Lil Wayne aliweka post ya event hiyo aliyoipa jina Lil Louisiana Festival na kuweka comment iliyosomeka "Welcome home." By the way, Carter 3 ni album iliyofanya poa sana and I can say bado inafanya poa. It's a successful album, imejizolea platinums kibao kupitia ngoma kama Amili, Lollipop and other biggest songs Lil Wayne throughout his career. Well, this is not the first time Lil Wayne kuhost Lil Louisiana Festival. Last time he did palikuwa na guest appearance kutoka kwa Gucci Mane, 2 Chainz, Drake and many other. Lakini kwa mwaka huu hapa Lil Wayne bado hajatuweka wazi nani atafanya guest appearance. All you got to do is stay tuned and be ready for that.
Tell me something I don't know. I'm flexing on them like torsos. These niggas slipping like bar soap. These niggas listening use Morse code.
Imeshangaza wengi sana kuona kwamba this time around ndo Drake amemunfollow Rihanna, which means they're not even friends. Well, recently kupitia jarida la Vogue, Rihanna alituweka wazi kuhusu uhusiano wake na Drake and she said yeye na Drake sio marafiki, lakini pia sio maadui. It is what it is. Yeah, but we know Rihanna has moved on na inasemekana yupo kwenye mahusiano na mfanyabiashara Biashara kutoka nchi ya Saudi Arabia, Hassan Jamil. It's clear that she's completely moved on. Lakini apart from that, speaking of Drake, we are expecting his next album anytime soon. Yupo kwenye maandalizi ya kuachia albamu yake iliyopewa jina ya Scorpion ambayo inategemewa kuachiwa June mwaka huu hapa. Be ready for that. And as for Rihanna, she is still working kwenye projects zake za mambo ya urembo. Speaking of Fenty Beauty, lakini ukiachana na mziki wake, pia tutegemee kumuona kwenye filamu ya Ocean's 8 ambayo inatoka mwaka huu hapa, so stay tuned for that.
I've been moving calm, don't start no trouble with me. Trying to keep it peaceful is a struggle for me. Don't pull up at 6 a.m. to cuddle with me.
Anything you guys want in the store is free, so grab whatever you guys want.
You know how I like it when you loving on me.
And that's it for today kwenye Refresh. Tukutane tena muda kama wa leo saa 1 kamili jioni. My name is Leah and this is Wasafi TV.
Tumewasha.